Bana, mambo vipi Tanzania? Kwa jina naitwa John Timba ndani ya Mzawa Media. Leo tumeweza kukutana na MUJATA kuletea taarifa nzima kuhusiana na MUJATA.
Lakini pia tuna mradi wa utawala wa familia. Mradi huu tunaielimisha jamii ni namna gani ya kuandaa kuwa na misingi bora, utawala bora wa familia katika jamii na katika familia zetu. Hapa ndipo tutaweza kufikia kuwa na kizazi ambacho ni kizuri, kizazi ambacho chenye tija na kizazi ambacho kina uadilifu na uaminifu katika taifa.
Asante. Na imani Watanzania wamekusikia na wengi walitamani kujua MUJATA ni kitu gani na mnajihusisha na nini. Nimeweza kusikia taarifa nyingine ya kwamba nyinyi mpo katika ile timu ya uhamasishaji hususan katika swala zima la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Nyinyi mmejipangaje katika mapokezi ya kesho?
Kwanza kimsingi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais aliyepewa dhamana kuitumikia nchi na jamii ya Tanzania. Hivyo tupende tu kutoa wito kwenye jamii nzima, kwa sababu sisi ni muungano wa jamii na tunategemea sapoti kubwa ya jamii, na kwa sababu rais mama yetu mpendwa amepewa dhamana na jamii, kwa maana kwamba mwaka 2020 alipigiwa kura na jamii. Wakati wa uchaguzi mkuu tumemuona Mheshimiwa Rais amezunguka nchi nzima akiomba ridhaa kwenye chama chake, na hatimaye wananchi wamemuunga mkono wakaweza kupigia kura chama chake, na hatimaye leo tumekuwa na Rais Mama Samia ambaye ni rais anayekwenda kuondoa tofauti zote zilizokuwepo na ambazo zilikuwepo katika jamii. Hivyo ni waombe tu wanajamii wenzetu kujitokeza kwa kasi kuja kufanya mapokezi kwa lengo jema kabisa, kwa lengo la mshikamano, kwa lengo la ujamaa wetu, udugu wetu ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu. Huyu ni kiongozi wetu ambaye ni mama yetu, anatusikiliza, ndio kiongozi ambaye amepewa dhamana ya kutuongoza katika nchi yetu, na tunapaswa kumsikiliza yeye, manake ndiye mwenye dhamana tuliyempa dhamana. Kwa hiyo niombe tu kwenye jamii kwamba tujitokeze kwa ajili ya mapokezi, lakini tujitokeze hususan sisi vijana. Kwanza nitambue tu heshima yake Mheshimiwa Rais ameweza kutambua kwamba mchango mkubwa wa vijana katika taifa kama chachu ya maendeleo ya taifa letu na duniani kote, chachu ya maendeleo ya taifa ya dunia nzima. Tunaamini kwamba vijana ndio rasilimali kubwa katika swala zima la ukuzaji wa uchumi katika mataifa yetu. Kwa hiyo kwa sababu mama yetu mpendwa ametambua thamani kubwa ya rasilimali hii ya vijana, na anakuja Mwanza kuzungumza na vijana kwa niaba ya vijana wa taifa zima, tunaamini kwamba mama huyu ameweza kuwaza mawazo sahihi, na sisi vijana basi tusimwangushe. Vijana wa Mwanza tujitokeze tukiwa na hali na usubutu, tukiwa na hali na upendo wa dhati, tuje tumpokee, tumpe mshikamano, tuzungumze naye, tumsikilize mama yetu, na pia tumuombee dua na maisha mema, na Mungu ampe hekima na maarifa ili kusudi aweze kutuongoza sisi wa Tanzania.
Asante sana. Huyu ni moja kati ya kiongozi wa MUJATA. Nadhani utakuwa umemuelewa kama umekaa kumsikiliza, umemuelewa pointi zake za msingi, wanajihusisha na nini na ni kwa nini wakaitwa MUJATA. Asante sana, ni endelea kuwa nasi, bado tunaendelea na viongozi wengine kama ifuatavyo.